Kama Waluhya.
Ulisikia vile Gachagua alisema hivyo? Gachagua alisema walikaa chini, Gachagua angekuwa Mluhya leo hii, Mumias ingekuwa anafanya kazi, sikudanganyi. Ama angepiga Ruto ngumi. Mimi naomba Gachagua angekuwa Jaluo. Gachagua angekuwa Mjaluo leo hii. Mimi nasema tu kweli. Gachagua angekuwa Jaluo, sikudanganyi. Wajaluo angekuwa na kampuni ya samaki huko Central. Huko nini huko Kisumu. Tungekuwa na kampuni. Tungekuwa hata Sony ingekuwa nafanya kazi vile inatakikana. Hata hata Gachagua alisema tu hivi.
Sony Sugar.
Alisema ma MPs kutoka, lakini yeye si Mluhya. Unaona? Sasa Gachagua akina Wetangula walipewa nafasi. Wetangula akishapewa nafasi anasahau watu wake. Yeye sasa ako tu comfortable. Ako tu kwa speaker National Assembly because yeye anaona akikunywa chai poa, anadhani Mluhya mwenzake pia amekunywa chai. Amesahau ule Mluhya ndiye alimweka hapo. Unasikiza? Sasa ndiye kama sisi. Unaona? Sasa mtu wa Mount Kenya akidemand, akipiga nduru, wanaona hatu watu wa Mount Kenya wanajipenda. Wasi wanajipendi, wanapiga kura wakitaka development. Hiyo ndio the reason why mimi naomba Gachagua angekuwa Jaluo. Gachagua angekuwa Mjaluo leo hii. Mimi nasema tu kweli. Gachagua angekuwa Jaluo, sikudanganyi. Wajaluo angekuwa na kampuni ya samaki huko Central. Huko nini huko Kisumu. Tungekuwa na kampuni. Tungekuwa hata Sony ingekuwa nafanya kazi vile inatakikana. Hata hata Gachagua alisema tu hivi.
Sony Sugar.
Alisema ma MPs kutoka Central wale wafanyi kazi wanaenda nyumbani. Alisema kitu kama hiyo. Alisema kama ufanyi kazi kutoka Central unaende nyumbani. Sababu gani upee mtu tambili na fanyi kazi, ndugu yangu? Na Luhyaland mtu anaweza enda mara tano na hata barabara kwenda kwake hajajenga. Huyu sahii anapiga nduru kwa pesa. Enda Gwassi uone vile inakaa. Gachagua walienda hapo homecoming yake wakamwambia ukipewa kitu anza na kwako. Enda Gwassi unaweza hao watu uone vile inakaa. Inakaa sagala bagala.
John Mbadi.
John Mbadi kwake inakaa sagala bagala, ndugu yangu. Si hata hii.
Lakini sasa kwa serikali, ndugu yangu,
Hiyo ndio nasema sisi tunapiga development. Wenda pale unasikia wanasema unipigie tu kura naenda kusaidia baba huko juu. Wasemi unipigie kura naenda kufanya development. Unipigie kura naenda kufanya nini? Kusaidia baba. Kusaidia baba ni nini? Kusaidia kwa kampuni yake. Kampuni ya baba ni ODM. Hii si kampuni ya mtu. Unaona? Wafanye kazi ni kampuni ya Raila Amolo Odinga.
ODM ni kampuni ya Raila Amolo Odinga.
Na wafanyakazi ni akina John Mbadi, Opiyo Wandayi. Sasa we mwenyewe unafagia. Unaona? Sasa hii for example, ndugu yangu, ukipeleka mtoto yako shule, hiyo ni kama ODM. Unaona? Ukipeleka mtoto yako shule, we pia unaingia kwa darasa kusoma. Unamwacha kwa gate, anaingia anasoma, wewe unarudi kwa nyumba. Unakaa atuna result gani? Ama hiyo ni kama sisi. Sisi ni setuoma, sisi tunapeleka tu watu kwa parliament. Ukishapeleka kwa parliament, wakiingia kwa parliament pap. Sisi tunarudi tunakaa chini. Unaona? Sasa tu, because development tulikuwa nataka. Jaluo ukipata mtu anaongea kwa parliament sana, wanapenda huyu mtu, wanasema hiyo ndio development. Kuenda kuongea kwa parliament, mtu ako vocal.
Mtako vocal.
Lakini Kikuyu hataki mambo ya kuongea. Anaona hiyo ni kama umejua kuongea sana kwa parliament waliachia Wajaluo. Hiyo ni role yao hapa Kenya.
Juu ya nini?
Ni juu ya mdomo because hapo walienda pale kuongea, wakaenda pale ku nini? Kupiga development. Hiyo ni the reason why Luhyaland hata ukipata MP anafanya development wanachukia because hao wananchi watakufuata. Unaona? Na sikudanganyi, hata Ndindi Nyoro akienda kusimama saa hii, Ndindi Nyoro aenda simame hata na Atandi. Atandi atamshinda. Sababu gani? Ndindi Nyoro ni mtu wa development, wataki huyo, huyo atashindwa kabisa. Hii hatu
Kwa hivyo unamaanisha Luoland hawataki ule kiongozi mwenye ako development.
hawataki kwa sasa kwa hii ODM watakangi. Hiyo ni the reason why saa hii kuna by election Luhyaland. By election iko kwa Kasipul. Hii hapa kwa Kasipul. Saa hii chama inataka kupea mtu direct. Na hiyo kijana afanyi kazi, hata ameshafanya hata kazi wapi, ndugu yangu? Unaona? Na ukitoka hapo utapata Jaluo ameandikwa kwa majani chai huko. Anachuna chai huko Central, unaona? Kwani huko kwetu sijawahi ona Kikuyu akikuja kukata miwa Sony. Sijawahi ona. Na sisi tunakata majani.
Unadhani kwa nini?
Sababu gani? Sisi tunapiga kura, hatutaki development. Tunataka chama iendelee. You know the reason why wali kabisa Kikuyu anataka Kikuyu hata leo hii kama ufanyi kazi, ndugu yangu, na wewe mwenyewe kili songa songa.
Ndio maana Kikuyu wameendelea.
Naweza fanya development, watanipea. Watanipiga kura na nifaulu. Hiyo ndio the reason why Kimani Ichung'wah bado aka against Gachagua, lakini development bado anafaa anapeleka na wanamwambia kama ulete development, ndugu yangu tena.
Anapeleka.
Sasa huyu nikulite huyu mama wa juzi walikuwa na kina babu huyu na Sifuna anaitwaje? Wa Mchomba. Huyu wa Mchomba, kwani ni tamu yake ya ngapi? Ni tamu yake ya ngapi?
Ya pili.
Ya pili kwa parliament. Vitu Wamuchomba amefanya, huwezi compare na Mbadi amefanya kazi for 15 years. Na Wamuchomba watasema ati Wamuchomba alikuwa ati alikuwa na Uhuru. Wacha tutoe. Mbadi unaweza compare na nani? Huyo Peter Salasya. Au, Peter Salasya ni term yake ngapi?
Ya kwanza.
Ako na 2 years. Kama Peter Salasya ako na 2 years na amejenga KMTC, amenunua. Je, unaona? If Peter Salasya ako na 2 years in parliament na amejenga KMTC, amenunua magari.
What about?
What about na je, Mbadi for 15 years amefanya nini? Nothing. Na unasikia kama huyu mtu amefanya nothing, bado anataka anapiga nduru, amevaa finance. Ndugu yangu, kama Masaa Mbadi alikuwa MP na hakuna kitu alijenga, je, akikuwa minister of finance atafanya nini? Hiyo bado ni proposal.
Lakini anasema kuna bendera ndugu yangu.
Ndiye nasema bendera ni kawaida. Nasema kwani tunakula bendera? Bendera inaenda kwake. Alafu wanakuja ati Wajaluo tuko kwa government ya nani? Tunataka, umejua, for us to vote for Ruto ama for Lula to vote for Ruto. Toa mimi kura yangu hakuna hapo. For Lula to vote in Ruto coming 27. Lazima wafanye development. Si development kwa county moja Homa Bay. Wafanye mambo ya kugawa hizi vitu.
Equality.
So that hata nikitoka hapa unaweza kuniconvince ile usiku pale ililetwa na hii. Lakini kama wanakula na wanalazimisha kitu, hata msichana sometime ukishalala na yeye unarudisha mkono kwa mfuko, unamwambia chukua hata hii 200 nunua naye hata switi ukule ukienda. Lakini we mwenyewe hakuna hata switi utaki, ndugu yangu, hata rudi tena. Hiyo ndio kama vile wao na this time round kila kitu inakuanga na mwisho yake. Kila kitu inakuanga na mwisho ya. Hiyo ndio the reason why sometimes napenda Oscar Sudi. Oscar Sudi watu wanaambia oh hujasoma, lakini kwa ground ndio usikie kitu anafanya kwa ground. Anafanya vitu za maana sana. Na chukua Oscar Sudi, peleka hata huko nini? Peleka hata huko Bondo constituency, asimame na chama ingine na ni mtu wa development, atakuwa number last. Because waka against vitu kama hizo.
Au bora pigie ODM.
Bora wapige kwa kampuni
Wajaluo kia ODM wameshinda kura.
Kabisa. Baba akipata tu, bwana sijawahi ona vitu kama hizo. Baba akipata wamepata. Na hata umejua utaona vile wananitusi na utaona vile wanataka kunipiga. Bwana, tuna blame wa Kikuyu for nothing. Hiyo ni kitu nimelearn. Tuna blame wa Kikuyu for nothing.
So after interview ya Mheshimiwa Raila Amolo, after interview ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua ulilearn?
Unaona Wakisii Nimelearn kupiga kura. Sikuwa najua kupiga kura. Mimi sahi I know how to vote. I'm telling the truth. I know how to vote. Kutoka kwa MCA nitapanga vizuri mpaka president. Kama Mungu atanijalia mpaka 27 niingie nipake karatasi hivi. Sasa nitaanza kuchunguza hao watu. MCA unafanya kazi aina gani? Nikisikia amefanya project kama hii, namwambia sawa, inaweza andika wa vijana kama ngapi?
Wawili.
Pick kwako because unafanya kazi. Nitaangalia kwa women rep anafanya nini? Kama hufanyi kazi, better nibaki kura yangu nianguke na ule mtu kweli alikuwa anafanya kazi. Unaona? Kuliko kupea ule mtu situoma. Ndugu yangu, Kenya tumeona mbele. Na kila mtu abeba msalaba yake 2027. Kama ufanyi kazi yetu kwako. Kama tutachukua hata Wahindi waende wasimame Lula, wasimame as long as wanatufanyia kazi. Si lazima tuongee na wale watu wanaongea tu mara mingi.
Lakini si mko na pia mko pale na Mr. Junet ndugu yangu pale.
Kwanza huyo ndio failure kubwa kuliko failure zote. Arudi asimame kwao. Hata kwao kuna constituency.
Mr. Junet.
Asimame hata MP huko nini county ya Wajir ama Mandera. Bwana sikudanganyi, ukipata Junet, umepata Opondo Kaluma, umepata Mbadi. Ndugu yangu hao watu wana development.
Junet si performer.
Hey, kwani kama wanasema ati babu walilipa ati Sinotruk wapewe namba 10, wapewe namba 1.
Junet ndiye alisema.
Junet walikuwa nasema ati babu akina babu kina Ndindi Nyoro Peter Salasya ati akina Wamuchomba wanilipa. Kwani wao hawana pesa ya kulipa watu? Mbona wakulipa hata pia wapie kwa tope?
Lakini Junet ndugu yangu ni mtu
Ndugu yangu nikuulize swali moja. Ukijua kama ni kupita mtihani ni kuiba. Ukiiba mtihani ndio utapita. Na uko na capability ya kuiba. Mbona wewe uiba? Wewe watu wakishaiba ndio utakuja useme, ah, mimi niliiba. Ndio watu wanakujanga. Hati Ruto aliiba kura. Masaa Ruto alikuwa anaiba kura na kila mtu alikuwa na mkono yake. Walikuwa wanafanya nini? Saa hii sasa watu wanasema barabara ni ngapi? Ya kwenda kwa shetani, ya kwenda kwa Mungu. Sasa wewe siku ya mwisho umechukua barabara ya kwenda kwa shetani, alafu unaenda kulia pale mbele. Ati kiti sawa sawa, kuja unisaidie. Na Mungu alikupea tu. Chagua mimi ama uchague shetani, ukachagua shetani. Kila mtu na msalaba ya. Ama the rich man and Lazarus. Unajua hiyo? The rich man alidecide kwa hii dunia. Lazarus alikuwa anajua one day one time ata. Hiyo ndio the reason why sikudanganyi. Kenya mzima kama bado wanaenda hivi, watu wa Central bado Bwana, sikudanganyi, inasemanga hata hizo kadogo uko nazo utanyang'anywa, upewe ule mtu ako nayo. Unaona hizi kampuni kama Central bado watu wanapiga kura hivi. Eti hizi kampuni za miwa ziko Nyanza zitanyang'anywa zote ipewe huko Central, sikudanganyi. Utaenda siku moja, utaenda Central, utaenda Sony, upate manager ni Mkikuyu. Because wajui kumanage hizi vitu na wajui the reason why wana vote. Tu wakijua the reason why wana vote, ndugu yangu, hakuna Mjaluo ama Mluya atatoka kwao kukuja huko. Mimi bwana, Kikuyu akitoka hapa kwenda Central, kutoka Central kwenda Migori, anaenda kufanya biashara yake. Nikimalizia, walikuwa nasema ati Wakikuyu walikuwa napewa nini loan na warudishi. Sababu gani? Walikuwa kwa finance. Leo hii Jaluo ako kwa finance. Mbadi hawezi pea hata Wajaluo hata 1,000 moja peke yake, mtu aanze kuuza naye hata hii kahawa. Mbona pei? Hiyo hiyo pesa moja tu ndiye Kikuyu alikuwa masaa alikuwa amekaa hapo. Bwana, kusahau ndiye vitu mbaya
Unamaanisha venye Wakikuyu walikuwa kwa serikali walikuwa wana utilize hiyo opportunity.
kabisa. Walikuwa wanachukua hiyo pesa
Wajaluo hataki, Mbadi hataki.
weka hao maskini so that unaweza rule for so long. Let them be maskini, poor, so that you can rule them. Unaona ruling iko Luoland ndiyo ilikuwa na British. British walikuwa wanachukua watu moja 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 kidogo, moja moja kidogo, moja moja kidogo, alafu wana rule tu hivyo. Ni hivyo, hakuna kitu kingine. Na I'm telling the truth. Mimi kutoka jana sikuwa najua kuvote. Kutoka jana, Gachagua alitoa hizi ujinga zote kwa akili yangu. Sikudanganyi. Gachagua alisema wakienda kukaa chini wanaenda kudemand, utatufanyia nini tukupee vote, tukupee kura, utatufanyia nini?
Tukupee kura.
Na kweli hii kitu ukisapata unatufanyia. Umejua uzuri ya wao watu wanafuata, walimpea kura, ukweli ama si ukweli? Na wakapata, wakamfuata, wakamwambia sasa tulikupea kura, utupee zile vitu zetu tulia. Lakini sisi tukipea watu kura wakiingia mlango ya nyuma tunapatanga. Ndugu yangu, sisi hatujawahi kuwa kwa opposition.
Ndugu yangu mmekuwa opposition.
Tujawahi kuwa kwa opposition. Sababu gani nasema? Hakuna serikali kutoka 1963 imesaa kosa kuweka Wajaluo ndani. Hakuna kutoka 1963. Mboya alikuwa kwa government ya nani? Ya Kenyatta.
Unamaanisha Wajaluo mjawahi kuwa opposition?
Tujawahi kuwa kwa opposition ndugu yangu, I'm telling the truth.
How hebu ambia Wakenya.
Tuko mix. Unajua the kitu inaitwa mix. Tu wengine wako kwa opposition because wanapenda, wengine wako kwa serikali. Sababu gani nasema? Kutoka 1963 tulikuwa na Mboya. Unaona? Mboya amesha kuwa, alikuwa minister, alikuwa Jaluo, alikufa Kasiko huko Rusinga. Hiyo ni Luoland. Ukweli ama si kweli? Tukakuwa na Robert huko. Baada alikuwa hapo. Tukakuwa na John Pesa. Unaona?
Baba ya Raila.
Yeye amekuwa kwa opposition yote. Tukakuwa prime minister pia alikuwa yeye. The first prime minister of Kenya, the late Jaramogi Oginga Odinga alikuwa hapo. Tukikuwa hiyo ni serikali ya Moi, tulikuwa na minister. Serikali ya Kibaki nani? Ya the late Kenyatta tukakuwa na minister mpaka prime minister. Unaona? Walitufanyia nini? Because wanajua tu wanapiga kura, wataki development, wanataka chama.
Chama.
Baba Raila Amolo Odinga aliona kweli hao watu wataki development, alikuwa na chama. Luoland hujawahi kosa chama. Luoland tumesha kosa chama strong kutoka 1963 tujawahi kosa. Hiyo ndio the reason why tuko na chama. Luoland tujawahi kuwa president, lakini tujawahi kosa chama strong. Tujawahi kosa chama strong. Sema. Tuo tu ndiye karibu tukose chama strong. Una tuo tu, tuo tu hapa because Raila tukifika tu mbele 207 Raila akasema sasa tuna form chama. Unaona? Sasa kuifika Kibaki. Kibaki tukipewa ministers ngapi? Hatujawahi kuwa hapa bila ministers.
Na mbona Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anasemanga wamekuwa opposition hii miaka yote?
Opportunity nasema yeye anakuwa opposition so that anaweza last kwa government. Unaona, anaweza kaa tu hivi ku maintain. Ndugu yangu, kukula ku opposition ni rahisi sana na uweze isha kuliko kuwa president. Sasa nani anakumbuka Uhuru na alikuwa president ya Kenya? Na nani anakumbuka Raila Amolo Odinga na hajawahi kuwa president? Raila Amolo Odinga watu wana discuss mpaka leo bado tuna discuss na hajawahi kuwa president ya Kenya. Na Uhuru nani anamdiscuss? Hakuna. Na amekuwa president na akakuwa opposition leader because 202 mpaka 207 yeye ndiye alikuwa opposition leader ya Kenya.
Kenya.
Alishindwa na Kibaki. Ninasema kama tu Kibaki regime. Kibaki regime tukakuwa na Ochilo Ayacko. Mjaluo kutoka nini? Migori kwa leo bwana, ndugu yangu ninataka kuambia Jaluo unapata Ochilo Ayacko alikuwa MP na akakuwa minister for energy.
Sasa hii walikuwa wanasema hati sasa ndio wameona stima. Stima imekuja Luoland. Na stima ilikuja Luoland 202. 202 Ochilo was full minister of energy. Kitu alifanya ni kuchukua poles za stima, nyamaza tu, kufence na boma yake. Na hakuna mtu aliruhusu Ochilo Ayacko. Na alikuwa MP. Huyo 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 leo huyo Ochilo Ayacko hakufanya kitu. Leo ndiye governor ya Migori County. Just go to Migori County.
Ochilo Ayacko.
Ochilo Ayacko jana karibu watu wamuue kwa parliament ya Senate. Amefanya nothing. Ochilo Ayacko akakuwa MP. Sasa tulikuwa kwa government ya Kibaki, tulipewa minister. Raila Amolo Odinga alipewa minister. Ukweli ama si ukweli? Raila Odinga alipewa minister ya roads. Anyang' Nyong'o alipewa minister ya planning, bado ni Jaluo. Orengo alipewa minister ya land. Hizo ni ministers ngapi? Full. Si hata Bandera, the late Kajwang' alipewa ya immigration. Hiyo ni ngapi? Tano. The late Orwa Ojode, assistant security. Hiyo ni ngapi? Sita. Bandera sita zilikuwa zinaingia Luoland. Sita. Walifanya naye nini? Mtu alifanya, alijaribu kwa katikati yao watu ni Orwa Ojode. Ikaleta shida kati yake na chama. Because alikuwa anajaribu kuandika watu waingie kwa polisi. Alikuwa anataka kumalizana na umaskini Luoland.
Alikuwa na empower Wajaluo.
Alikuwa na empower vijana. Unaona? Nani? Anyang' Nyong'o alifanya nini? Alikuwa minister for planning. Alifanya nini? Orengo alikuwa ya land. Alitufanyia nini? Bas, toka hapo. Tunakuja 207. 207. Raila ni prime minister. Second prime minister of Kenya. Bandera inaingia Luoland. Enda uangalie Wajaluo ngapi walipewa minister full. Si assistant minister. Unaona? Tunakuja. Tulifanya naye nini? Hakuna. Kuja 2013. Raila akasimama. Uhuru ikaenda hivyo. Akaingia power handshake. Handshake. Handshake ya Uhuru. Raila ndiye alikuwa kusema kwa hiyo government. Tena tukaingia handshake 2017. Ndugu yangu bado walikuwa nje. Ati kusema tu kweli unasema kwa nje. Unajua the meaning ya. Unajua the meaning yani walikuwa nje ya serikali. Kuja leo hii.
Lakini viongozi wa Wajaluo wanasema wamekuwa opposition miaka yote, ndugu yangu.
Wacha tu. Wacha tu. Miaka yote gani? Hizo watu nataje si Wajaluo ama kuna uongo mwingine hapo? Bas, come to 2022. Unajua najua watu wetu. Sasa wanasema 10 bila break. Kweli ama si kweli? Na sasa wanasema uko kwa serikali. 2032 watasema walikuwa kwa opposition mpaka 2032. Ah, ni wale wale tu. Sasa wanasema I'm sorry. Sasa hii finance ni Jaluo. Ukweli ama si kweli? Energy ni Jaluo. Ukweli ama si kweli? Tena nini Attorney General ya Kenya ni mja? Budgeting tuko hapo ndani. Nani alimwambia huyu wa Atandi? Atandi huwa Alego. Alimwambia nani? Alimwambia Kiharu MP Ndindi Nyoro. Hadi Ndindi Nyoro alikuwa anaongeza pesa. Hiyo ndio reason why pesa nini? Constituency yake iko na development. Atandi Lewi. Ah, yake kuongeza pesa ni ngumu. Hii pia yake ikifika hata development. Ah, yake ni ngumu kuongeza. Amewekwa kwa pesa anakula peke yake. Yeye kazi yake ni wanakwaya ya ODM. Safari ya ODM tembea na Raila Amolo Odinga. Hiyo unasikia hapo? Sasa mimi what I know, tutaenda kupata independent huko mbele. Unaona? Asante.